Hata tone, yani ni sifuri kabisa.
Mm.
Nililia sana, nikakushirikisha, nikamwambia mtumishi, mbali na hii kuna hii nyingine tena tumekutana nayo.
Mm. Mm. Shetani alitaka kuinua pressure wewe.
Ukasema, nakumbuka kitu uliniambia, ukasema hapana, hizo ni hila tu za shetani.
Mm. Mm.
Maji yanaisha yanaenda wapi wakati hayo maji yameyaweka Mungu na mwenye uwezo wa kuyatoa ni Mungu peke yake.
Mm.
Ukanitia moyo sana, ukasema yani hapo uko sawa, huyo ni shetani tu ndo anayetaka kufanyaje kuonekana tu kwamba yani wewe ulienda hospitali ndo ukaishirizia hospitali.
Mm. Mm.
Ukasema lakini utawashangaza madaktari wenyewe watashangaa, watauona uwepo wa Mungu kupitia kwako.
Mm. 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 Mm.
Nikakwambia nashukuru mtumishi.
Amen.
Aya, nikawa nimerudi tena kule na nili kwenye ultrasound.
Ndiyo.
Yaani mtu alikuwa ananichukua vipimo, kwanza hakuamini.
Mm.
Amepima mara ya kwanza akakuta maji yamerudi. Muache Mungu mnayemtumikia jamani, ametutendea hili ni jambo kubwa sana.
Amen.
Hapo kwanza nilipokuwa hospitali akasema kuna yani watu wengi, mtu akija na kesi kama hii mara nyingi yani waga harudi salama, kwa sababu hapo kinachotakiwa ni kufanyiwa operation kuokoa mmoja kati ya mama au mtoto.
Mm. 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 Mm.
Nashukuru sana mtumishi, uliniombea sana sana.
Amen.
Nikawa nimeruhusiwa kurudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, tukaendelea na maombi tena, hatujakata tamaa kwa ajili ya mguu.
Siku ile ile. Amen. Amen.
Tumeomba sana, umeniombea sana, mguu na wenyewe nikasikia nimepona, mguu natembea.
Amen. Amen.
Wakati mara ya kwanza nilikuwa siwezi kabisa kufanyaje kutembea, hata kukanyaga chini nilikuwa siwezi.
Mm.
Nashukuru sana mtumishi.
Amen. Amen. Mungu wetu ni mkuu sana kwa.
Hapo katikati nikawa nimepotea, lakini sasa hivi nashukuru. Naomba pia nikupe habari njema, nilifanikiwa kujifungua, nikajifungua mtoto wa kiume, tunaendelea vizuri, hatujambo kabisa.
Amen. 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 Amina. Amina, amina. Atukuzwe Yesu. Yesu wetu ni mkuu sana, ushuhuda mkubwa sana. Ah, haleluya.
Amina,
Atukuzwe Yesu kwa kweli. Jamani, watu wa Mungu, mmesikia shuhuda hiyo kwa habari ya mtumishi wa Mungu Libela, na watu wengine hapa mnakumbuka tuliwashirikisha tukaomba kipindi hicho, na shuhuda yake ndo kama hiyo.
amina.
Bwana ametenda makubwa, na bahati nzuri tena natupa habari nyingine nzuri kwamba ameshajifungua. Haleluya, tunamtukuza Mungu sana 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 kwa matendo yake makuu. Jamani, watu wa Mungu, Mungu wetu yupo, Mungu wetu anaishi. Amina. Mungu wetu yupo, Mungu wetu anaishi, hajawahi kushindwa hata mara moja. Nilimwambia Libela kipindi hicho, akamwambia Mungu atawashangaza madaktari, na kweli Mungu aliwashangaza madaktari, na amewashangaza mno, na amewashangaza mpaka ye mwenyewe anamtukuza Mungu sana, na amejifungua sasa hivi ana mtoto wa kiume nzuri kabisa. Tunamtukuza Mungu kwa shuhuda hii kubwa sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ikutie moyo na wewe usichoke kwa Mungu, usikate tamaa kwa Mungu. Mungu wetu yupo. Mungu wetu yupo, ni Mungu wa upendo, ni Mungu.